Tabora, karibu Toronto.
Baada ya kuona serikali inawafuta machozi kutokana na changamoto waliokuwa nayo nyakati za masika, Nyanda Leisha na Happiness Fabiano ni miongoni mwa wakazi wa kijiji na kata ya Sasu wilaya ya Kaliua, wanaeleza faraja yao.
Ninashukuru sana mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kuja kukagua huu mradi wa barabara. Na tunaamini kwamba sasa hii mito na haya maji na hizi mbuga sasa tena hazitatupa shida, tutapita kwa usalama zaidi.
Hivyo wamejenga madaraja, itakuwa rahisi kwa watoto wetu kutoka kule kwao kuja huku kwetu. Na pia hata sisi kama tulikuwa tunahitaji kwenda kuhemea, maana huko kuna gulio, ilikuwa ni changamoto kama mvua ikinyesha hatuwezi kufika kule. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa daraja lile, litasaidia sana wanafunzi kuhudhuria shuleni.
Meneja wa TARURA wilaya ya Kaliua Injinia Kisando Robert anabainisha gharama za mradi, huku mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafaeli Lufungija anakiri TARURA imewafuta machozi wananchi wake.
Mradi wa matengenezo ya barabara za Ichemba Ng'wande kilomita 25.7 na Kashishi Iyombo kilomita 10 kwa kiwango cha changarawe unagharimiwa kwa asilimia 100 na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia fedha za maendeleo kutokana na tozo ya mafuta. Gharama za mradi ni milioni 600. Kiasi kilichotumika mpaka sasa ni milioni 90,512,000 na shilingi 25.
Tumshukuru sana rais wetu. Eneo hilo ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa. Lilikuwa halifikiki kabisa kipindi cha masika. Huduma mbalimbali zilikuwa hazifikiki pamoja na upelekaji wa madawa, lakini usafiri wa eneo lote ulikuwa huwezi kufikika. Kwa kweli tunawapongeza mno TARURA, wametukomboa.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian akiwa katika ziara ya kushtukiza ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo ukiwemo mradi wa matengenezo ya barabara mbili za Ichemba Ng'wande na Kashishi Iyombo unaogharimu milioni 600, anatoa maelekezo kwa mkandarasi kukamilisha mradi huu ndani ya siku 30.
Na tarehe 30 mwezi wa 7 kwa hakika ikamilike hiyo barabara. Sababu unajua umuhimu wa hiyo barabara ya Sasu ambayo inatuunganisha na hiyo naambiwa inaenda mpaka inaunganisha barabara ya kurudi tena Tabora. Na kwa kweli kuna watu wengi sana kwenye hiyo barabara. Naomba ikamilike kwa viwango vinavyokubalika. Culvert zile zikamilike katika hali ambayo inatakiwa.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.